Kuleta information yenye napita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Kama kawaida yetu kwenye hii chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Kazi yetu sie ni kukutangazia wala kukuonesha nini yenye napita ndani ya nchi mbaya na nzuri, ukuwe unajua mahali popote kwenyewe unatufata. Donc tunakushukuru sana kuchaki fasi kwenye utapata information ya ndani ya nchi na kwa Kiswahili facile. Donc Swahili facile njo yenye tunatangaza nayo hapa, ile Swahili ya ndani ya Kongo yenye kila mtu anapasha kuisikia bila kuiga ya watu wengine kuanza kuongea malugha yenyewe bakongomani habaisikia hapa. Ni hapa tu njo utapata information ya Kiswahili facile, donc Kiswahili kia Kongo kenye kila mkongomani anapasha kukisikia. BOMBARDEMENT ya grave inafanyika mu territoire ya Walikale yenye inaingiza tena perte ya mingi sana ku jeshi la M23. Unajua après bombardement ya pont, kilalo yenyewe ilikuwa bombardé na FARDC Mpeti, lakini sasa FARDC ina bombarde kilalo ingine, manake pont Minjenje. Hii pont Minjenje njo pont yenye ilikuwa kabisa stratégique, manake très important ku M23 juu ya kupitisha vifaa vyabo vya kivita na baskari babo ili bafike kwa ile maeneo yote kule Mpeti kwa mara nyingine, sababu pont ya kule iliharibikaka, lakini hii pont ilibakia mkuba servir sana kwa kazi yabo yenyewe biko nafanya kule ya kuleta marenfort yabo. Lakini sasa kwa hii bombardement yenyewe imepita, ni bombardement vraiment yenyewe inaingiza perte ya nguvu, sababu ime détruire magari na vifaa vya mingi sana, na benye balibakia balikuwa habaingia ndani ya pont, balipita banakimbia mbio, sababu renfort yote nyeko natoka kotea Masisi iko nakuwa nakuya inajiconcentrer pale kwa ile pont. Donc pale njoko iko nakuya banabeba banapeleka Mpeti, banabeba banapeleka fasi zingine zote. Lakini sasa FARDC imebombarde ile kilalo na kuibomola yote, donc kudétruire yote na magari ya kijeshi na basoda wenye balikuwa pale, vraiment bitu ya mingi na renfort ya mingi inalungula, na haiko ile pont tu, lakini pia bombardement ilifanyika, donc ile drone ilibombarde pia maposition zote za M23 zenye zilikuwa kwa ile maeneo zimekuwa détruire vibaya sana. Donc pont Minjenje inakuwaka avant ufike Mpeti ifo uvuke kwanza ile pont. Donc ni pont yenye kabisa ilikuwa stratégique, ndio fasi kwenye renfort yote ilikuwa iko napitia juu ifike kule kote ya kulimite ya Walikale na Masisi juu bafanye maattaques yenye biko nafanya kwa ile maeneo kule. Lakini pia wazalendo bana récupérer ama balipigana na M23 vibaya sana ku localité Kabala Lingiro, donc Kabala Lingiro pia localité Balindu mu groupement ya Kisimba mu territoire ya Walikale. Donc bazalendo balipambana sana na M23 na kubarepousser mbali, bakaendelea kushikilia ile maposition yote ya pale. Na huku selon information imekuwa kote na waza ya sud ya territoire ya Walikale hivi njo kwenyewe bamepigania. Sasa bale ba M23 bote wenyewe balipigana wakashindwa mwa ile maeneo yote, donc balikimbia, donc bakavuka mpaka ku territoire ya Rutshuru kote ya chefferie ya Bwito njo kwenye balikimbilia juu sio mbali, donc ni kulimite ya Walikale na Rutshuru. Njo maana unaona après kushindwa vita pale balipita banakimbia banavuka déjà kuingia mu territoire ya Rutshuru kule ku chefferie de Bwito kule fasi kwenye munasikia kila wakati banapigana na banaingia ma embuscade ya grave kule ku chefferie ya Bwito kule kuko ba zalendo ya CMCFDP benyewe vraiment biko najiita ba tigre. Donc bale ba tigre njo benyewe wanasema vraiment hakuna wakubaweza kule, donc habawezi toka ng'ambo ya kule. Batu batano bameuawa kinyama sana mu province ya Ituri, kumungine nye banaita Katoto, nawaza ni karibu ya Katoto fasi kwenye batu ya Ituri pale Mubunya banaenda kuuza makuku, donc kule ndio kunatokaka makuku ya kishenzi yenyewe. Mnajua kuku ya kishenzi inakuwaka mzuri. Sasa hawa banaume nawaza mulishaona video zabo. Kwanza bamebavula manguo, balikuwa selon information banasema kama bako na basoupçonner kama ni barebelles ya CRP, donc batu ya Thomas Lubanga. Hakuna mwenye anajua sababu habakuwa ni na bunduki, habakuwa na kitu moya ya nguvu, lakini hawa batu bali bavula manguo na kubafunga mikono nyuma, kubaikalisha, kuanza kubafilmer, kubasambisha mumamayani. Mwisho wake bali baua mubaya sana na kuanza kubakatakata masexe. Vraiment hii vitu vyenye viko napita ndani ya nchi nakosa kama FARDC ilikuwa wapi juu yoko ya babatu, juu aba batu hata kama bangekuwa ba CRP, bangekuwa batu basoda ya Thomas Lubanga, unapasha kubakamata munabapeleka ku FARDC, kama ni kufungiwa banafungiwa.
We hauwezi kujipatia nani droit ya kuanza kuua batu mumungini tu, unabakamata tu, unaangalia kusura, unaona sema huyu mutu ni soda wa Thomas Lubanga au ni CRP, haumkamate na kitu. Donc hakuna preuve yoyote yenye inaonesha kama aba batu ni batu ya ule kama njo Thomas Lubanga. Unaona tu batu biko najipitia kama balikuwa naenda kuuza makuku, kama bilikuwa je, malgré nyie peke njo munajuana kule, ampashe kuua batu vile. Bale batu mulipasha kubafunga comme ça mubaoji muyue kama problème gani njo inaendelea. Njo maana unaona hawa watu wenye biko naua batu hapa, wakati General Luboya iko natuma FARDC nenda kubapiga piga masasi kule, tena banalalamika wanasema oh, Luboya njo mubaya, Luboya njo mubaya. Mungu nafanya bitu moya byenyewe habina maana kabisa. Koma utakamata tu batu hauna preuve yoyote, bagarçons ya batu donc kubakamata tu, donc kulikuwa bagarçons kama ine na papa mumoya muzee, munabakamata tu kubavula manguo kubaacha buchi, kuanza kusema oh, inawezekana. Donc vile vya inawezekana habikuwake vya mzuri. Ifo kuwa nahakikisha kama hawa watu kweli bako na hii problème yenye mko nasema wala habana. Mais unaona tu batu mungini unabakamata biko najipitia, mkuye hapa munafanana batu fulani, munaanza kuua batu na kubakatakata masex. Hawa batu bataweza kuwa balikuwa ba responsable ya mafamille yabo, biko na babibi, biko na batoto, wewe unabakamata tu mumungini au unabakamata mupori bako na jendea ole mubafate basi muone kwenye biko naenda banaenda fanya nini, munabakamata tu munauaua batu kinyama vile. Vraiment munakuwa muko na waza nini? Eske senye muko na uaua batu vile, muko nyo natafuta babasifie, muko nyo natafuta bikuwe je, au muko natafuta renommée, au munatafuta kufanya kitu kenye kitatingiza comme ça ule président wa bauaji wa ile pays voisin abatafute na nyie donc abapatie peut-être médaille ya kuuana, njo muko natafuta. Parce que tuseme nini? Saa ingine muko natafuta médaille. Unaona kama bushenzi pia inakuwa mubaya sana, kiambo lake abasemai bibatu binabakia tu pale kumapori, habitembe yake binikalaka ikalaka tu, habina akili, binabakia mkunywa mabangi na njo vile biko na uaua batu bila kuangalia. Kila kuona mutu, oh, kuya hapa wewe ni soda wa Thomas Lubanga, unaua. Eske kubuso ya bale batu balikuwa banaandikiwa kama ni basoda ya Thomas Lubanga? Mi sijue benye biko naendelea kule. Kitu ama shauri moja yenye mimi nabapatia bandugu ya Ituri, bandugu benye muko mupori, haiko hata Ituri yo peke, bandugu benye biko mupori fasi yote, iwe Nord Kivu, iwe Sud Kivu, musikuwe pressé ya kuuaua batu bandugu. Hii damu ya batu muko na mwanga. Imagine wakati uko na mwanga damu ya mtu leo, uko najua kesho yako itakuwa je? Uko najua kesho yako itakuwa je wakati uko naua mtu bila sababu? Kama mutaua batu, donc hata Biblia inaruhusia kuua batu kuvita, munapigana munauana vita ya masasi kubatu benye biko na vamia inchi. Mais hapana kuua mutu kona pita kuya hapa sura yako wewe unafanana au hivi na hivi unaua mutu. Hapana, haikuwake vile. Bale batu mkuwe na bafunga, umufunge mutu musambishe, kama iko na problème mumubebe ku FARDC. Amuone gisi bazalendo bako nafanya huku Nord Kivu na Sud Kivu. Bazalendo biko na kamata barebelles ya Rwanda banakatala kubaua, bana bapeleka ku FARDC, FARDC inabafunga inabaoji, kisha kama ni kubarudisha Rwanda banabarudisha. Vile ndio mnapasha kuwa nafanya, hapana kuuaua tu, kuuaua tu. Utakia siku moja utakuya jikuta uisha ua na baba yako, unakuya shangala uisha mkata shingo, kumbe ni baba yako. Juu ya nini? Mungu anatafuta masifa, habatafutake sifa kwa kuua batu mtu mwenzako. Ndugu yangu, muache kumwanga damu, muache kumwanga damu, muache kumwanga damu ya bila sababu. Ni mubaya sana mu maisha yetu ya dunia. Usifikirie nyie pakati muko na uaua batu mnamwanga damu bure, nyie njo mtaishi milele. Kifo yenu pia itakuwa vile vile mko nafanya bale batu, pengine yenu itakuwa ya kinyama zaidi, sababu Mungu anarudishaka byenyewe mulifanya jana. Donc binye muko napanda leo, mujue kama soro yenu itakuwa vile vile, peut-être itakuwa plus ya ile.
Mwache batu bangalie situation yenye iko. Tunakimbia bwana. Timotheo bisi ubisi yako ile. Ha. Ise ndamo shangae. Batu wa Beni biko napata Kongo mzima. Eh.
M23 inaendelea kutafuta njia yenyewe itabafikisha Shabunda wala Mwenga. Après vita kali sana yenyewe inaendelea Musidi Kivu, mteritwari ya Walungu kati ya M23 na Bazalendo na FARDC. Donc M23 bado iko natafuta njia. Donc kufatana na information banasema kama balipigana sana kote ya Maimingi 1, Maimingi D, Nyembe, kama Nyembe 1 na Nyembe D. Donc kule balipigana sana, na unajua kama hapa Maimingi, Nyembe 1 na Nyembe D donc sio mbali sana. Donc biko na tenter ku progresser kwenda kuingia mpaka Lubimbe, Kimbili, donc kule donc biko na tafuta kabisa mwaye yote bende baingie Lubimbe na Kimbili, lakini bitu bado habiyakuwa. Hapa Kimbili nawaza ni kunefu kilometre na Evari, donc huko Evari ko kote ya Kingulube. Info iko nasema kama FARDC na Bazalendo pia bana renforcer, donc kuko majeshi ya mingi sana, maunité za mupya zenyewe za FARDC, maunité za mupya za FARDC zenye zimefika kule kote ya Kingulube. Na hii iko juu ya kuzibia avance ya M23 kote ya kule. Basi na hili ndo hali yenyewe iko kote ya kule Mwenga Shabunda. Lakini kwa ukweli M23 iko natafuta à tout prix kuingia Mushabunda na kwenda Mwenga, kwenda mpaka sijui kama Manyema na wapi kwenye bo penye biko na waza batafikia, sababu hali yenyewe gouvernement yetu haiko nakuwa na réagir wakati problème inatokea. Vraiment tunajua kabisa siku zinakuya Shabunda itakuwa tu inaanguka, sababu batu pia bamekuwa muwasiwasi ya mingi sana, sababu leta yetu tulishaka ijua ni leta yenyewe problème inatokeaka abakwake na lazima wala abakwake na hangaika kurésoudre problème mbio mbio, comme ça problème isinenepe ikuwe kubwa na ilete shida, lakini unaona tu na biko na acha tu, donc biko na acha tu bananyamaza. Donc hii vita hatuyue kwenyewe iko naendea. Donc nimeona pia kwa ile forum global yenyewe ba président balikuwa, président wa Rwanda haiko kujitapa da maake kaka haiko kujiprétendre maake unasikia sijue niite hata mulugha gani. Hii vitu wenyewe gouvernement yetu iko nafanya, donc ni vitu wenyewe vitaendelea kutuzaraulisha. Naona watu wa M23 banaongea mingi sana juu Tshisekedi alifanya discours akasema kama vraiment kumwanzo vita ilikuwa haianza, alijitoaka akaambia mainchi zote za bavoisins yetu tuungane, tukue mkono, tufanye kazi ili tulete amani manchi yetu, vita haina faida. Ile kitu yenye amesema pale, jua alisema kama mupane ordre, sinon shida itakuwa ya mingi huku mbele. Ile sasa inafanya batu ya M23 banaongea, banasema tulibambiaka, si munaona kiburi inashuka, kiburi inashuka. Mungu wangu, kweli kusoma haiko kusoma tu njo kuwa na akili. Sasa mi sijue kama mulipenda kama Tshisekedi anafika pale anaanza kujitapatapa asema oh, mimi nataua batu, oh, mimi natafanya hivi na hivi, oh, mimi natafa hivi na hivi. Mimi sijue ni watu kama binakuwa kae. Politique haiko sawa gisi sie tunaionaka. Politique haiko vile vitu wenyewe banaongeaka ku media. Unaona? Ule baba aye kujitapatapa ile iko na tire yake kujitapatapa, kujisukula sukula mbele ya batu. Unaona akishafika mbele ya batu anajisahabu kama bale batu, surtout akishakuwa mbele ya bazungu anajisahabu kama bale bale njo benye bale mutia ku pouvoir na bale bale njo batamtosha. Donc sie batu benyewe tuko nakuwa na commenter bitu, tukuwe naangalia pia bitu ganenye utacommenter juu Afrique yetu iko dirigée na wale mabeberu benyewe Baswahili wanasema ni mabeberu. Hakuna président mwenyewe anajitegemea mwenyewe atasema hapa Mwafrika yeye alichaguliwaka tu akapita kwa utashi wake. Hakuna. Kama mnaona mtu angali anajitapatapa vile, jua bale bale bakingali naye, na wakati batamulashe mutaona gisi atangaika. Tumeona bangapi? Tumeona bangapi na bamalizika mbaya. Tumeona bakina Gaddafi, tumeona bakina Mobutu, tumeona ba Omar Bongo, tumeona ba mingi sana. Même ba Saddam Hussein wa Iraki, ule bwana alitingizaka dunia, lakini balikuwa biko naye, lakini wakati balimulashe hivi balimutengenezea kila aina ya ubaya wakamtosha. Kila siku mimi nasemaka ba Afrique hatuna akili.
Mpaka mwa hii 21e siècle bi batu benye habiyajielewa ni biafrike benye bikingali na uwana mpaka leo, bi batu habijielewe. Baafrike biko na uwana juu ya intérêt ya batu benye biko mbali, banapana tu ordre, unakuta biafrike binasimamisha masikio binenda na uwana juu ya intérêt ya watu bengine. Unaona, njo batu benye habajielewake mudunia yote ni baafrike, na Mungu Yesu Kristo atakuya na atabakuta mwa hivi hivi mwa hii désordre yabo, na bote bataishia kumoto. Juu tabia ya mtu muuaji, tabia ya mtu mubaya hapendake kubadilika kama hayapatikana na kitu mwa kikubwa kenye kitamumaliza, habadilikake. Baafrike njo batu mwa unayoa, misi semaki yangu tena kitu, hata nikikutana na mzungu hivi ama nikimwona ku televizio na tukana tukana Baafrike kama habana akili, ni kweli sisemake tena, mi siwezi sema na siwezi kumulaumu ule mzungu wala niseme oh, iko naongea juu ni ya racisme. Hakuna, hakuna, Baafrike habana akili. Juu ukiangalia hata tuna ba population benyewe biko naishi kule kwenye ma Europe yabo ma Amerika yabo, unakuta biko nachongeana ovyo, kila watu biko na kagroupe kabo. Huyu akifanya hivi unaona Biafrika binaenda kumchongea hivi, huyu akifanya hivi hivi vingine vinaenda kumchongea hivi. Donc na bazungu wenyewe biko na watu wasema ah, watu tunaishi nabo biko tuna akili sa nyama, ni watu benyewe bajielewake. Basi watu benyewe bo peke banaleta vita ma continent yabo, continent yabo banatia vita juu ya ordre yenyewe bo biko Europe banapana tu ordre na banapana tu pesa tule tupesa Biafrika binabakia mkuuana byo peke, wakati bale benzetu bazungu balielewaka hii bitu depuis zamani, bakakutana, bakaongea, bakapatana, bakaona kama hatuko umoja, tukaacha vita, tukaacha kuuana, tukapendana, hatutaweza kitu. Inaomba tuwe umoja, tupendane, tukutane. Haiko kupenda kwa sasa banaishi hivi kusema tu nao wanapendana tu sana, hapana. Lakini avec umoja njo inafanyaka batu banakuwa na nguvu. Hii kitu siku kama Baafrike neema ya Mungu itapatikanaka bakikuwaka na ile neema ya kujua kama tuwe umoja sasa, tufukuze hivi vitu vibaya ili na sisi tuone kama tutaweza kuishi vizuri, njo vitu vitatengemalaka. Tant que Baafrike bangali baboyi ya bazungu tu dirigeant to Afrique ikingali katenda kulialia kule bengine. Tumeona même kuma information juu apite président banenda kwa banamugeuza bibi yabo, banamugeuza bibi yabo. Un président anakuwa bibi wa bwana mwingine kule Europe, banamuingiza kuframaso, banampitisha pitisha, banamulapisha bilapo. Kisha sasa huku banakia sasa kumfanyia trick ya moa hivyo, anakuwa président. Unafikiria huyu mwenye alishafanya mapacte, alishalapa biapo ya kubatumikia, atabadilika? So tu ni kamutu unaangalia bumecho hivi tu unasema haka ni kachawi kanabakia kiko na mwanga damu ya batu busiku na mchana na akabadilikake. Donc unaona kamutu kako na masikio, lakini hii masikio haisiki yake. Sawa gisi Biblia inasema kama shetani anakuwa na masikio mehasiki yake. Na hawa watu wenyewe batabadilisha majira na nyakati. Huu munyama wa ine, huu munyama wa mwisho mwenye atabadilisha majira na nyakati, iko na masikio ya kusikia, lakini hasiki yake. Yeye anatendaka tu, akitaka kutenda anatenda. Sasa nukaangalia ubu buuaji bunakuwa na bimasikio tena bikubwa, lakini hivi masikio byabo habisiki yake, habisiki yake. Hata ukikiambia kiwe kiwe na bimasikio na kikokota kwa bimasikio na kiambia one ukienda pale kuko danger, habisiki yake. Utakuta tu kilishafika kule banakikata shingo. Njo vile aba uaji bako, aba uaji ni batu benye habasiki yake, damu ya batu basha mwanga mingi, bichwa abo haiko tena sawa.
Vivons cette situation et nous sommes les deux seuls capables d'arrêter cette escalade. Je le dis en prenant à témoin le président João Lourenço, notre président actuellement de l'Union africaine, dont je rends d'ailleurs un hommage particulier pour son implication dans cette crise et qui, comme vous le savez, était à quelques encablures de la régler définitivement. Mais malheureusement, sans aucune raison, en tout cas je n'en ai jamais entendu jusqu'à ce jour, vous avez boycotté cette cérémonie alors que nous étions à 98% déjà de recouvrer une paix durable. Mais il n'est pas trop tard pour bien faire. Et c'est pour ça que je prends à témoin ce forum et à travers lui le monde entier pour vous tendre la main, Monsieur le Président, à ce que nous fassions des braves. Et cela demande que vous donniez l'ordre aux troupes du M23 qui sont soutenues par votre pays d'arrêter cette escalade qui a fait Suffisamment de morts comme ça. Nous les millions. Il est temps d'arrêter et de nous tourner vers la paix et le développement.
Message vraiment iko bien na iko claire, iko muinchi za bazungu na iko na bambia mupane ordre, sababu nyie njo mko na basoutenir. Sijue kama abasomi ya Kongo bichwa inakufa juu ya bwizi yenye biko naiba pesa ya nani ya leta wala ni nini? Mumu ulikuwa napenda afai nini? Ende aanze kupigana na bazungu mule musale au afai nini? Message yake iko bien. Donc message amepatia bazungu bale ba soi-disant homme d'affaires benye balikuwa kwa ile forum. Eh bwana, nyie njo mko na basoutenir, mupane ordre wakati wa amani unafika. Donc politiki ya sasa mtu aanze kufika fasi aanze kujitapatapa, hata kama utababombarder, hata kama utabaua, hata kama utafanya nini kesho, hawezi kufanya vile. Donc discours yake kwa mzuri vraiment, ni kwa mtu tu mwenye na akili njo mwana anapasha kuelewa vyenyewe iko amo. Ni problème tu ya ordre njo inakosekana, sababu ba M23 bako mpaka ku état major général biko kuanzia chef d'état major général na vingine bote bile bisoda soda vyote vilitumika na wakati ya Kanambe, vyote ni vya M23. Donc kama mtu hatumike na akili binarisquer kufanya mubaya tu. Njo maana inaomba kukuwa naelewa bitu gisi biko. Inchi inakufa, hatuna armée mpaka sasa hivi. Peut-être wale wenye biko nakuwa formé njo benyewe batakia kusaidia inchi, lakini sasa wakati biko nakuya kuchangana na hizi tomate za kuoza, vraiment bitu bitakuwa biko na haribika. Lakini basoda yetu bako na nguvu. Kongo iko 8e armée mudunia, 8e armée. Rwanda haiko hata. Lakini sasa bazungu bo peke banayo bie bako nafanya juu ya kutuaffaiblir kila siku, na njo maana message yenye anapatia bazungu benye biko na soutenir Rwanda na batu yabo kama ba M23, ba M25, kama ba M26, kama ba M nini, ni message yenyewe iko sawa, iko tu vile vibatu benyewe bilishalewa damu ya batu njo benyewe bitasema ni message ya mubaya o anakuwa anabembeleza nani? Vraiment ni huruma sana.